Lakini pia Malaki sura ya 2 mstari wa 15 Biblia inasema, Malaki sura ya 2 mstari wa 15 Biblia inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenyewe kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asitende mke wa ujana mambo ya hiana, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana. We unaacha unaoa, unaacha unaoa. Akanizingua Bwana, kanizingua, nimemwacha, mpata mtu akishaga sasa hivi mna naye tu. Hiyo ni roho ya mchwa. Akangu roho ya mchwa, ishughulikie roho ya mchwa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hasara ya vizazi. Kuna kizazi kimoja hakisomi, kinajifunza kazi tu. Mimi sikusoma lakini nimejifunza tu driver basi. Kwa nini kusoma? Babangu hajasoma. Mimi sijasoma. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nimesahau watoto wako. Watoto wako wakisahauliwa na Bwana ni kilio. Wana talanta kweli, lakini zitaonekana wapi tena? Watoto wako wakiwa wamesahauliwa na Mungu wanaimba kweli, lakini wataimbia wapi waonekane? Talanta hazipo tena. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hii roho inaleta magonjwa yasiyokuwa na dawa. Baba ana sukari, mama ana sukari, mjomba ana sukari, bibi ana sukari, binti ana sukari, yani sukari sukari. Inafika mwisho, inakuja pressure. Pressure, pressure, watu wote pressure. Hii ni roho ya mchwa.